Kila kifuli ya kishetani ambayo imefunga maisha yako leo natangaza kwa jina la Yesu, ninapofungua hiki kifuli, maisha yako inafunguliwa. Nimekuja na hiki kifuli as a point of contact, maana wachawi wengi ama waganga hutumia vifuli. Unakuta anachukua kifuli, anaitaja jina yako na anafunga. Ndio unakuta ya kwamba wewe ni dada ama wewe ni mama, umejaribu kupata mtoto, mtoto amekosekana, kumbe kifuli ichukuliwa na ikalokiwa. Unajaribu kupata ndoa, haufanikiwi, kumbe kifuli ililokiwa. Unakuta ya kwamba wewe ni dada unafanya kazi, wewe ni mwanaume unafanya kazi, lakini pesa isimami kwa mikono, kumbe ni kifuli yako ilikamatwa na ikafungwa, ikaitwa jina lako. Leo natangaza kwa jina la Yesu, ninapofungua hiki kifuli, maisha yako inafunguka kwa jina la Yesu. Unajipata kwamba msichana mrembo, mwanaume handsome, umeng'ang'ana mambo ya ndoa imekosekana, kumbe kuna mchawi mahali ametumia kifuli kufunga maisha yako. Ninapofungua hiki kifuli, maisha yako inafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unapo type amen, imani yako inaunganika na imani yangu, na ninapofungua hiki kifuli, maisha yako inafunguka kwa jina la Yesu. Baba, nimetangaza kwa wale wote ambao watakaoandika amen, nimefungua hiki kifuli na nimetangaza kwa jina la Yesu, maisha yao imefunguka, opportunities imefunguka kwa jina la Yesu. Chochote kila mmoja anahitaji, nimetangaza pokea in Jesus name. Congratulations in advance. Wale ambao wanijui, naitwa Pastor Kibali. Upande wa YouTube, upande wa Facebook, upande wa TikTok, upande wa YouTube naitwa Kibali Media. Instagram naitwa Kibali Media. Kimbia kule, make sure umenifollow in Jesus name. God bless you. I love you.